Ni masikitiko makubwa kwenye tasnia ya filamu. Ikumbukwe ni msanii mkubwa ambaye of course kwa sasa hivi anafanya vizuri, unaweza kusema hivyo kutokana na mambo ambayo anayafanya katika movie ambazo amecheza, haswa movie ambayo kwa sasa hivi ina trendi sana kwenye upande wa YouTube. Bwana, watu wengi wamesikitika sana na of course wameumizwa kwa sababu ni taarifa za kushitua kweli kweli, ni taarifa ambazo wengi hawajategemea, ni taarifa za ghafla. Kabla sijakupa taarifa hizi ambazo nataka nikuwekee hapa mbele uweze kufahamu ni kitu gani hicho ambacho kimemtokea msanii huyu nguli, na of course amechukua tunzo kadhaa za kuthamini kwamba anafanya vitu poa. Nataka nikwambie kama ni mara yako kwanza basi kukutana na taarifa zetu, chini ya video hii hapa kuna maandishi mekundu hapo yameandikwa subscribe, unaweza kubonyeza hapo kisha ukabonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote ambazo tunakuwekea hapa hapa kila siku, na of course ukisubscribe hapo unakuwepo haupishani na taarifa zetu kila tunapokuwekea. Tumemwona kwenye movie ya Dunia na of course anafanya poa na ni msanii ambaye wengi wasipomuona kwenye tasnia, wasipomuona kwenye movie au kwenye tasnia ya movie huwa anajiuliza kwamba yuko wapi, na of course anategemewa sana kwenye movie hii ya Dunia, na ni moja ya binti ambao unaosema wametoka mbali sana. Tumeona kwenye movie kadhaa kadhaa ambazo amecheza na of course amefanya poa sana. Ukipita kwenye peji yake ya Instagram sasa hivi kuna taarifa ngumu kweli kweli imepostiwa hapo, na nikaona basi isiwe shida wewe ambaye mtazamaji wangu na of course umesubscribe hapa na ambaye hujasubscribe, kama unakutana na sisi kwa mara ya kwanza uweze kupata taarifa hizi. Of course taarifa za kuumiza sana, ni taarifa ambazo zimewashtua watu wengi sana, ikiwemo hata mimi na hata wewe pia ambaye unanisikiliza. Ninajua zimekushtua sana, na unajua bwana, kwenye hii dunia watu hata kama tunachukiana, lakini kuombeana mema ni jambo la muhimu sana. Na ukiangalia pia huyu ni binadamu mwenzetu, ni star wetu, ni msanii ambaye anafanya poa. Kwa hiyo kuombeana mazuri au kuombeana mema ni jambo jema, lakini yanapomkuta makubwa kama hivi kutoweka inakuwepo ni huzuni kubwa sana, na inakuwepo ni pigo kubwa sana haswa kwa mashabiki zake na pia hata kwa familia, hata kwa watu ambao wanamfuatilia kama hivi kwenye mitandao ya kijamii. Ukimwangalia katika mitandao yake ya kijamii, of course katika wasanii ambao wanasema ni chipukizi, kwa sababu amechukua tunzo ya chipukizi. Kwa hiyo ni katika wasanii wa kike ambao kwa sasa hivi wana followers wengi, hasa kwa upande wa Instagram, hata ukiangalia katika mitandao mingine TikTok wapi, ana followers kibao. Ni namna gani ambavyo inaonyesha kazi zake, wengi wanazifuatilia, wengi wanazipenda na wengi wanamsapoti na wengi wapo na yeye bega to bega, wengi wanapenda kila kitu ambacho anakifanya. E bwana, nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kukutana na taarifa zetu, kwa sababu nataka nikuwekee hapa sasa breaking news yenyewe, taarifa kamili uweze kujua ni kitu gani hicho ambacho kimemkuta, kwa sababu ni masikitiko makubwa, ni huzuni nzito ambayo imetokea. Ukiangalia na mtoto mdogo ya mtoto babake na yule mtoto hatujamfahamu, lakini ana mtoto mdogo, na ukimwangalia mtoto wake mtoto fulani hivi ambaye alikuwa anajitahidi kumlea sana, anajitahidi kumtunza, ukiangalia anapambana ili aweze kumlea mtoto wake. Kwa hiyo ni mtoto mdogo sana ambaye yuko naye. Kwa hiyo unavyomkuta vitu kama hivi tena na mtoto, ukiangalia kwa upande wake pigo pia inabaki kio kwa mtoto. Mtoto ndo huwa anateseka sana kwa sababu kwa mkubwa anaweza kawa ndo hivyo akatoweka, lakini kwa mtoto je, ambaye anamuacha ataweza kupata malezi ya mama ataweza kupata malezi kama yale ambayo alikuwa anapewa na mamake au ambayo alikuwa anapewa na babake kama alikuwepo, kwa sababu babake aliwahi kumuona na hajawahi kutuonyesha. Kwa hiyo tunakisia kwamba anaweza kupata malezi kama yale ambayo alikuwa anayapata kwa baba yake au kwa mama yake ambavyo alikuwepo. Kama ni mara yako ya kwanza, basi make sure una subscribe hapo, then una turn notification ili uendelee kupata update kibao ambazo nakusogezea hapa hapa Kila siku. Ukisubscribe hapa, maana yake unajihakikishia kupata taarifa zetu kila tunapokuwekea, na of course unakuwepo wa kwanza kupata update zetu zote ambazo tunakuwekea hapa hapa kila siku, na unakuwepo haupishani. Kabla sijakwambia taarifa hizi sasa, maana nataka nikwambie sasa wewe ambaye umekuwa unanifuatilia toka mwanzo, nilikuwa nataka nikwambie taarifa hizi uweze kujua ni namna gani ambavyo familia, ndugu, jamaa na marafiki wameumizwa kwa kiasi kikubwa na taarifa hizi hapa, kwa sababu ni taarifa ambazo zimetufikia jioni hii na nikaona basi nikutaarifu, kwa sababu umenipa kazi ya kukutafutia taarifa niweze kukupa uweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Basi nikaona nisilaze damu, nije nikupe taarifa. Na sehemu ya comment unaweza kuniachia comment yako na kuniambia umeguswa kinamna gani, ni maumivu gani makubwa umeyapata haswa kwa msanii huyu ambaye wengi tunampenda na wengi tulikuwa tunatarajia makubwa kutoka kwake. Na ukiangalia mwezi tu wa pili of course amechukua tunzo ya msanii bora wa kike. Kwa hiyo najua wengi tumempigia kula, najua hata wewe ambaye unanisikiliza umempigia kula huyu msanii ili aweze kuchukua tuzo, kwa sababu tunampenda of course na tunatarajia makubwa kutoka kwake. Kipi ambacho hata anakisema producer ambaye ni kwa sasa hivi movie ambayo anaicheza ya Dunia, producer anazungumza nini? Kwa sababu ukiangalia ni kama main character hivi, ukimtoa Manyanya ye pia ni main character na of course anasababisha mchongo mzima wa movie ya Dunia iendelee kufanya poa. Ukiangalia character ambayo anacheza kwa sasa hivi, unaweza ukajionea mwenyewe ni namna gani ambavyo anategemewa kwa kiasi kikubwa kwenye movie ya Dunia. Maana ukimtoa yeye, ikitokea sasa hivi kwamba yeye amekufa kwenye movie, kama amemuua kwenye movie, basi inaweza kama movie ikaishia hapo. Movie ikaishia hapo kwa sababu ni kama tegemezi kubwa sana kwa producer, hata kwa wasanii wenzake. Ni character, ni supported character kwenye movie ya Dunia. Kwa hiyo tumeumizwa sana mashabiki, najua hata wewe ambaye unanisikiliza umeumizwa sana na taarifa hizi, lakini ndio hivyo, kila wenye mwanzo basi huwa alikosagi kuwa na mwisho, na alilopangalo Mungu basi binadamu hawezi kulipangua. Na ukiangalia hata producer juzi kati alisema ni msanii pekee kwa sasa hivi anampa nafasi kubwa sana. Ni msanii pekee ambaye anampa nafasi kubwa kwa sababu ni msanii ambaye kwa upande wake anamuona ni msanii ambaye anafanya poa na anafanya vizuri kwenye tasnia nzima ya tamthilia, haswa kwa upande wa YouTube. Najua kwa wewe mtazamaji wa movie za YouTube, najua utakuwa umeumizwa sana kwa taarifa hizi, lakini ndio hivyo. Tuzidi kumwombea, tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu amjalie huko alipo, ampe rehema na baraka zake za kutosha kabisa, aweze kuwepo sehemu salama kabisa huko ambapo amepumzika. Najua ni majonzi makubwa sana na vitu vizito sana ambavyo vimetokea, lakini hamna jinsi. Kikubwa ni kuombeana na kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie mema zaidi na atujalie mambo yaliyo bora zaidi. Najua kwa wewe mpenzi ambaye unafuatilia na of course unafuatilia movie ya Dunia, najua lazima itakuwa imekugusa kinamna fulani, na kama basi humfahamu ndio hivyo, najua leo utakuwa umemfahamu, najua na pia utakuwa umeumizwa sana kwa msichana mdogo kama huyu kutokewa na vitu vikubwa kama hivi, lazima ikuguse, hata kama ni mzazi au ni kijana, lazima uumie kwa sababu ni taifa la kesho, na of course huenda angefanya vitu vikubwa sana kwenye taifa kwa uwepo wake, lakini ndio hivyo, kutokuwepo kwake inasababisha vitu vingi kuharibika au vitu vingi kuto kuenda sawia kabisa sambamba. Kwa hiyo ndio hivyo, ni kuache kwa sasa, na kama mara yako ya kwanza, mimi nikukumbushe subscribe hapa ili uweze kupata update kamili za tukio zima, jinsi ilivyokuwa, nini ambacho kitajiri, nini ambacho kitaendelea na nini ambacho kitatokea. Kikubwa subscribe hapa, baki hapa kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi. Binafsi na kutakia siku njema kwa wewe ambaye umenifuatilia kutoka mwanzo mpaka mwisho. Najua umesubscribe hapo na of course na kuhakikishia kukupa taarifa zote jinsi mambo yatakavyokuwa na jinsi mambo yatakavyoenda, ratiba kamili nitakupa hapa. Kwa kikubwa kama nilivyokuambia, subscribe Ili upate taarifa zote kama nilivyokuahidi, na nitakupa taarifa zote ipasavyo kabisa, sambamba sawia, si ndio? Mimi nakutakia siku njema sana wewe ambaye umesikia toka mwanzo mpaka mwisho, na of course nakupenda sana wewe ambaye umeniachia comment sehemu ya comment section, na nakupenda sana wewe ambaye umeguswa moja kwa moja na tukio zima hili hapa. Kikubwa tuendelee kumwombea Mwenyezi Mungu amweke huko aliko sehemu salama kabisa, na of course mwisho wake uwe mwema kabisa. Mwisho wake uzidi kuwa mwema na huko alipo mambo yazidi kuwa sawia kabisa. Mimi nikutakia siku njema, nikuache kwa sasa, make sure una subscribe. Kikubwa subscribe hapa sehemu ya subscribe ilipo ni kwa subscribe, maandishi mekundu ama meusi, bonyeza hapo, kisha bonyeza alama kengele ili ninavyoendelea kupa update kamili za movie, za taarifa za huyu mcheza movie ambaye ametoweka, uweze kujipatia na uweze kufahamu nini ambacho kimejiri na nini ambacho kitatokea. Binafsi nakupenda sana, nikuache kwa sasa, bye bye.